Habari, karibu katika mada ya leo. Leo tutaangalia moja ya mada muhimu kuhusu mapendekezo jinsi ya kumlisha mtoto kuanzia miezi 6 mpaka anafikisha mwaka mmoja. Kuanzia miezi 6 sasa hapa mwanao anakuwa ameshaanza kula, na hapo sasa utaanza kumpa vyakula vingine vya ziada. Utakuwa naye Daktari Lenny Komba anakuelekeza mada hii kwa undani. Kama ulikuwa bado kujiunga nasi, bonyeza alama subscribe, kengele pembeni yake, hapo utakuwa umejiunga nasi na utakuwa unapata maudhui yetu mara kwa mara. Tuanze kuangalia mara mtoto atakapoanza kula, atakapofikisha miezi 6, utapaswa kumwanzishia vyakula vya ziada. Sasa vyakula hivi vinaweza vikatoka katika makundi. Tunashauri sana unaanza kumpatia kwa katika kundi la wanga. Wengi waanza kumpatia uji, ambapo tunashauri mtoto aanze kula kunywa aina moja kwanza ya uji, alafu utakuwa unaongeza taratibu kuangalia kama anazoea taratibu. Kwa hiyo kipimo cha kwanza tunashauri mtoto atakapoanza kula unampa, utaanza kwanza utaendelea kunyonyesha, lakini kwenye chakula utakuwa tunampa vijiko viwili vya uji, viwili mpaka vitatu, kila baada ya mara 2 mpaka mara 3 kwa siku. Utakuwa unaongeza kidogo kidogo mpaka atakapofikisha miezi 9, awe anaweza kunywa nusu kikombe kile ambacho unakitumia, nusu kikombe cha mililita 250, au anaweza kunywa nusu kikombe, yaani kati ya muda anaweza kumaliza. Lakini pia mpaka atakapofikisha mwaka mmoja awe anaweza kumaliza kikombe kizima. Lakini unachopaswa kuzingatia ni kwamba unapompa uji usimbadilishe chakula mara kwa mara. Unaweza ukaanza na uji wa mahindi, akishazoea baadaye unaweza ukamwongezea uji wa lishe ambao hauna mchanganyiko mwingi. Unaweza ukaanza na mchanganyiko viwili wenye uliochanganya pengine ulezi na mahindi kidogo, au ulezi na karanga, ulezi na mchele, kwa unaongeza kidogo kidogo taratibu. Lakini pia mtoto huyu atakapofikisha miezi 9, hakikisha unaweza ukaanza kumpa vitu vilivyokatakatwa katika vipande vidogo vidogo, kama ugali umekatwa katika vipande vidogo vidogo na mlaini, ambapo anaweza akashika yeye mwenyewe na mkono na akaingiza mdomoni na akatafuna. Hakikisha chakula ambacho unampatia hakina kipande kikubwa sana, mpe kwenye kipande kidogo ambacho anaweza akashika akatafuna. Cha msingi cha kuepuka ni kwamba mtoto huyu asipaliwe kwenye hiki chakula. Mpe chakula ambacho hataweza kupaliwa au hataweza kukaa nacho mdomoni muda mrefu, kwa sababu bado meno yake hayajakomaa vizuri. Kwa hiyo wengi ukishaweka mdomoni wao ni kumeza. Kwa hiyo ukishamwekea mdomoni, basi unamwambia achama, tafuna, unafanya vile ambavyo wewe unataka afanye. Kama ni unaweka mdomoni, wewe unaweka, unatafuna, unamwelekeza jinsi ya kufanya taratibu. Kwa hiyo mama ndo kipindi hiki ndo unaanza kumwelekeza mtoto wako jinsi ya kutafuna, jinsi ya kumeza na jinsi ya kula. Lakini pia kingine cha kuzingatia katika miezi hii, pale mtoto atakuwa ameshaanza kushika vitu na kuingiza mdomoni, hakikisha vitu ambavyo anaviingiza mdomoni viwe ni visafi. Kama chakula kimeandaliwa katika hali ya usafi, lakini pia kama anacheza katika mazingira, basi mazingira yawe katika hali ya usafi, kwa sababu kama atakuwa anacheza mazingira ambayo si salama, ni rahisi kula vitu ambavyo havina, ni vichafu. Kwa kipindi hiki atakapoanza kula, mtoto atakapoanza kushika vitu na kula, hata kama ameondoka, unaweza kushangaa amechukua amecheza katika mazingira machafu, amekutana na kijiti ameingiza mdomoni, amekutana na hiki kiatu anataka aingize mdomoni. Kwa hiyo kila kitu yeye ataona tu cha kuingiza mdomoni. Lakini pia kisha kipindi hiki mtoto akae na njaa, kwa sababu atakapokuwa na njaa tu anaweza akahisi chochote kilichoko mbele yake ni chakula. Kwa hiyo akaanza kuingiza mdomoni, amekutana na majani anaingiza mdomoni. Kwa hiyo hakikisha mtoto anakuwa ameshiba muda mwingi. Lakini pia kingine cha kufanya, hakikisha unaendelea kumnyonyesha mtoto wako mpaka atakapofikisha kile kipindi ambacho tunashauri kuanzia miaka 2 au mwezi mmoja na nusu au mwezi mmoja na miezi 9. Kwa tunashauri endelea kumnyonyesha mwanao mpaka pale atakapofikia miaka 2 au mwezi mmoja, mwaka mmoja na miezi 6 au miezi 18, kwa sababu maziwa bado yanaendelea kumpatia mtoto kinga ya mwili na kumimarisha katika ukuaji wake.
Kikubwa cha kuzingatia katika kipindi hiki miezi 6 mpaka miezi 9, unaendelea kumpa uji taratibu, lakini pia uji katika hali ya usafi na lakini pia chakula ambacho unaanza kumpatia saizi kiwe katika hali ya usafi na kisiwe cha moto sana, wala kama unakipooza ukipooze wewe, ni kisiwe cha baridi ambacho kimekaa muda mrefu. Lakini pia kitu cha kuzingatia, mwanao usimpe chakula ambacho anaweza akaa nacho muda mrefu na akapaliwa. Katika kipindi hiki hakuna mambo mengi sana, yalikuwa ni hayo tu. Nikutakia siku njema na Mungu akubariki. Naamini kuna jambo umejifunza. Niandikie kwenye comment section, mwanao unampa chakula gani katika kipindi cha miezi 6 mpaka mwaka mmoja? Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, nikutakia siku njema na Mungu akubariki.